Chai kwamba hii ni faragha nzuri, tuko mlimani, ingawa kweli huku kwenye retreat hii, maana hata hii lodge hapa hii, Njiro Ebenezer Retreat Lodge ni mahali pa faragha. Ingawa haiko mlimani, Yesu alikuwa anakwenda faragha na wanafunzi mlimani. Pamoja na kwamba tuko bondeni, lakini bado ni faragha nzuri. Niseme tu mimi namshukuru Bwana Yesu kwa katikati yenu. Sikujua kwamba mtanikumbuka nije nikasimama hata katikati yenu nitoe ushuhuda. Bwana asifiwe. Mimi nimeokoka kikweli kweli baada ya kuteseka huko gizani au duniani au kwa ibilisi au kwa shetani, na Bwana Yesu aliniokoa. Nakumbuka ilikuwa Septemba 67. Kwa hiyo ninakumbuka kwamba mwaka huu Mungu akipenda nitakuwa na miaka 50 ya kusema tangu niimbe utukufu. Nitawajulisha wakati ule, maana ni furaha 21.
Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Tarehe 21.
Yes.
Safi. Safi.
Yes. Ilikuwa 21 St. James. Na dada mmoja anaitwa Dorothy Muhina. Tuliokoka siku moja tu. Akaniambia sisi si mapacha sasa, mzee Mollel.
Yes.
Nikamwambia sawa mapacha. Ilikuwa tamu. Yes. Na mimi namshukuru Mungu amenitunza tangu wakati ule. Mimi nimeoa, nimeona na mwenzangu 61. Wakati ule tarehe 1 Disemba tuliona naye. Tarehe 9 Disemba namwambia ndugu, naenda stadium leo ndio tunapata uhuru. 9 Disemba. Namwambia mke mpya naenda uhuru leo tunapata uhuru. Naye tulioana Disemba, na kuna wakati tulimshukuru Bwana kwa kutupa kufikisha miaka 50. Kwa hiyo leo naposimama mbele yenu watu wa Mungu 17, mimi na mwenzangu tuna miaka 56 tukiwa pamoja. Si kazi ndogo, ni Bwana Yesu.
Kweli.
Yes, ni Bwana Yesu ndiye anaweza kufanya watu ambao hawajazaliwa na mama mmoja naishi miaka 50. Nyie namna gani nyie? Yesu!
Amen.
Kilitia jina la Yesu anakufanyia yasiyowezekana yawezekane. Namshukuru Mungu. Nakumbuka nilistaafu shughuli za kazi pale kituo cha utafiti pale Ngaramtoni TPRI 93 mwaka 1990, baada ya kufanya miaka 30 kwenye kituo hicho, muda mrefu sana, muda mrefu sana. Elimu yangu ni ya elimu ya kati, middle school education, lakini nikaa pale muda wa miaka 30 nikastaafu vizuri. Lakini mara nilipostaafu 93, nakumbuka wandugu akasema ukustaafu utabado utatumika. Nakumbuka ndio wakati wa ndugu waliniomba ni hudumu katika huduma ya New Life in Christ, wakati ule New Life Crusade. Wandugu wakanitunza kweli, pamoja na walinipa niwe na hudumu, lakini niseme walinitunza. Malezi nilio nayo na maendeleo nilio nayo ya kiroho na ni kutoka wandugu. Kwa hiyo ilifika pia kipindi nadhani kama si miaka 14 hivi, 93 mpaka 2010 ni miaka mingapi? 93 2010 miaka ngapi?
17.
Yes. Ndio nilihudumu katikati ya wandugu. Namshukuru Bwana anaendelea kunitunza mpaka sasa. Ninafahamu mahali nilipokosea kwenye kuokoka kwangu 67. Mtapenda niseme? Nichukue dakika tatu.
Hasa.
Nilipookoka nilimpenda Yesu sana. Ikifika saa ya fellowship, awe mgeni ametoka Burundi, Tanga, nitamwacha nyumbani fellowship. Nilikuwa nimependa fellowship kuliko kila kitu. Sasa kitu nilichogafilika ambacho nimegundua mwaka huu, Badala ya kuchukua watoto wangu kuwafundisha twende fellowship, mimi nawaacha. Eti mimi ndio nachonga njia kwenda Kanani, naacha watoto nyumbani. Niligunduaga kwamba hilo nilifanya kosa. Kwa hiyo hata ninaposimama mbele yenu ni kwa ninyi ambao mna watoto wadogo, kamwe usimwache mtoto nyumbani. Wakati tukija na kusiria tulikuwa tunapiga, alikuwa anapiga kanda ya Gideon Rabuka. Nikajua haya ni malezi. Gideon alikaa na babake sana. Aliimba wimbo simwachi Yesu, simu. Nikasema ndugu alifanya vizuri, nilikuwa naleta fellowship. Kwa hiyo naposimama mbele yenu, kitu ambacho nilikosea sitaki wandugu wengine wakosee kabisa. Beba mtoto. Siku moja Matoi alikuja fellowship na mjukuu mdogo. Matoi akaenda kusimama pale kutoa neno, mjukuu akamfuata. Mtu mmoja akafikiri akamtoe, maana labda si kweli. Mtoto akagoma. Nataka nijue huyu babu yangu anafanya nini. Huyu mtoto akiendelea hivyo miaka 5 humbandui kwenye mambo ya Yesu. Aliona na babu akisema. Nilifikiri niseme hilo kwa dakika hizi chache kuwatia moyo. Mnafahamu wandugu ambao wamekuwa wakija na watoto hawana hasara, wana faida. Yeah. Mimi hasara niliyopata kutokuleta watoto ai ni kubwa. Yeah. Na waacha wanaangalia Isidingo TV, tamthilia. Hichi kitu alichotuletea hawa, hii kioo itapeleka kizazi mahali pabaya tusipoangalia. Unaacha watoto kwenye tamthilia alafu utegemee kupona. Watu wa Mungu, nimeona niseme tu hilo, nikazie juu ya watoto. Una mtoto mdogo, njoo naye fellowship, njoo naye fellowship. Na hata Bwana akija kutujalia tukawa na ukumbi, yaani iwe ndio iwekwe kabisa kwa watu, usiache. Unawaachia nani huko? Wewe unachonga njia kwenda Kanani. Nani alikwambia watu walikuwa wanakwenda Kanani wakaacha watoto Misri? Nani? Unakwenda na watoto, wewe unawaacha nyumbani, watajifunza balaa, waje wakasikie shuhuda. Hata wakiwa kwenye fellowship ya watu wakubwa, tukishuhudia wawepo, hata sahau milele. Kuna ushuhuda ambaye mtoto akinasa asahau. Kwa nini tuwaache? Mimi nafikiri niwaachie hilo kwa hii nafasi niliyopata kwenye hii retreat hii ya kwanza ya kihistoria. Watoto tusiwaache nyuma, twende nao Kanani tunapokwenda. Bwana asifiwe.
Amen.